Ehe.
Sasa katika kile chumba ambacho kiko wazi, kuna rafiki yangu mimi nimeongea naye.
Eh. Mm.
Vipi tena?
Ongea. Kila mtu na vitu vyake bwana. Ongea.
Kuna rafiki yangu mimi nimeongea naye, alikuja kukiona na amekipenda.
Eh. Mhm. Aha.
Kwa hivyo ameshanipa pesa
Mm.
kodi yake ya miezi 6, leo atahamia. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kukueleza ili niingie ndani hapo nikakuletea kodi yake ya miezi 6.
Sijakuelewa. Anza mwanzo.
Kuna rafiki yangu nilikuja kumuonyesha kile chumba ambacho kiko wazi.
Eh. Wewe ndio umemuonyesha.
Nimemuonyesha, amekiona, akakipenda.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo akanipa kodi yake ya miezi 6.
Ehe.
Ndio maana nimekuja kukuambia hapa ili nikupe hiyo pesa. Leo anatarajia kuhamia.
Umemwambia chumba kile kinapangishwa shilingi ngapi?
60,000.
60,000. Mm. Ofisi yako iko wapi?
Mimi nafanya kazi dukani tu.
Dukani unafanya kazi gani?
Duka la vifaa tu.
Uko peke yako?
Anashindaga peke yangu, bosi wangu anakuja tunakuondoka basi.
Yaani umeajiriwa kumbe, sio duka lako. Unapataje muda sasa wa kukutana na wenzio kuchukua hayo madili?
Duka lake naye liko pembeni pale, naye ameajiriwa hivyo hivyo.
Hujanielewa. Nimekuuliza ofisi yenu iko wapi, nikitaka kujua wewe na madalali wenzio mnakutaniaga wapi, sababu wewe umeingia kwenye ishu za udalali. Wewe na madalali wenzio mnakutania wapi?
Mimi sio dalali, bali
Dalali,
sio dalali.
dalali, unasemaje sio dalali? Umeenda kuongea na mtu kuhusu chumba, umeona itoshi, ukachukua hela ya miezi 6, ina maana hela ya mwezi mmoja unayo wewe, kwa hapo una 60, si ndio?
Asijamfanyia udalali.
Kwa nini ubebe mazingira majukumu ya mzee Mbonde uende kuyafanya wewe? Na hapa inafahamika kabisa dalali anayeleta wapangaji hapa mzee Mbonde. Wewe sikakuleta Mbonde.
Ai, imenileta.
Sasa kwa nini wewe ubebe jukumu la mzee Mbonde uje kumleta mpangaji wako? Amini nitamwamini vipi?
Si dhamana ni mimi.
Wewe unafikiri mimi nakuamini? Wewe akili yako inavyokutuma. Wewe umekaa hapa kwa sababu ya mzee Mbonde. Tunacheka, tunasalimiana, tunaheshimiana kwa sababu ya mzee Mbonde, kwamba lolote likitokea mimi nadili na Mbonde. Wewe unafikiri nishakukuuliza wewe asili yako mkoa gani? Nishakukuuliza huko ulikotoka una changamoto gani mpaka umehamia hapa?
Hapana.
Nishakukuuliza una mume?
Hapana.
Nishakukuuliza una watoto?
Hapana.
Nishakukuuliza unafanya kazi gani?
Hapana.
Mbonde. Sasa wewe unaenda kuniambia eti kuna shoga yangu nimeongea naye kile chumba kile pale hakina mtu, kwa hiyo nilivyoongea naye shoga yangu aje hapo apange. Ehe, kwa hiyo kalipa kodi ya miezi 6. Binti,
Lakini hamna shida yoyote baba.
binti, shida ipo, shida ipo, shida ipo. Wewe mpangaji, wewe sio dalali. Dalali ndo mwenye jukumu la kuleta mpangaji, kwa sababu lolote likitokea na dili na yeye. Huyo mtu amekuja amefanya maasi ndani ya wiki 2-3, nampata wapi? Na wewe umekutana naye dukani tu, mbona mnapenda kuchukua matatizo nyinyi? Wewe unaweza ukaona unasaidia, lakini hausaidii. Hiyo sio msaada. Ni heri ungesema hivi, sawa, na kuconnect na mzee Mbonde, mzee Mbonde amchunguze ajue aletee mimi. Mimi unafikiri kile chumba sitaki mpangaji?
Nikaona mambo yatakuwa mengi, process itakuwa ndefu.
Is shortcut always long cut. Hao wazungu mimi sio kanaona labda sio kichwani kiko empty. Hamna, niko sawa. Msipende mserereko, msipende vitu vya shortcut. Shortcut mbaya. Kwanza ukijiona una haraka ujue ndo unazidi kuchelewa. Sio, unanielewa? Wewe tuchukulie mfano mdogo. Huyo rafiki yako ana plan za kumwibia bosi wake. Tayari nimekwambia mfano.
Hapana.
Tayari amejenga urafiki na wewe. We hujui pale kazini kwake anaingiza kiasi gani, yeye ndo anajua. Tayari bosi ameona wewe na yeye marafiki, na bado tena bosi anaaminishwa kwamba kantafutia anapokaa yeye. Ina maana we marafiki mmeshibana. Vipi akapiga mshindo wa hela akaondoka?
Wewe unakuwa katika hali gani? Wewe unakuwa katika hali gani?
Namuamini na ndio maana nikamtafutia sehemu ambayo mimi naishi.
Usipende kuamini binadamu binti, binadamu hawafadhiliki, fadhilaka wapundaka, binadamu ana shukrani. Binadamu kaumbwa, anapumua, anatembea kwa madoido, lakini kumsujudia na kumtukuza Mwenyezi Mungu mtihani. Huyo ndo binadamu. Binadamu anabadilika mara moja. Nasema hivi kwa manufaa yako wewe, sisemi hivi kwa roho mbaya. Mi chumba nataka hela mwisho wa mwaka huu, nataka hela na mimi ni enjoy agide agide agide. Lakini siwezi kukubaliana na mtu ambaye simfahamu, na siwezi kukubali kwa sababu wewe tena. Ngoja, kitu chepesi, kitu chepesi. Nenda kwa mzee Mbonde, mwambie ulioniambia mimi. Mzee Mbonde amlete afuone kama nitakataa hapo na kuondoa wewe. Jambo lolote likitokea, mimi nadili na Mbonde. Amechoma nyumba, Mbonde.
Mimi nafikiri mawazo yako kwamba yule kanipa 60,000 ya mwezi mmoja.
Polisi wanamtafuta, Mbonde.
Hajanipa chochote.
Jamani,
Nimemsaidia tu kwa sababu najua mimi hali yake na nafanya naye kazi, nashinda naye pale, tunaongea vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana nikamtafutia hapa nilipopata mimi. Sina mpango wa kuhama na yeye hana mpango wa kuwa sijui kuondoka, sijui kufanya fanyaje, hawezi kufanya chochote. Mimi namuelewa na ninamuamini. Siwezi kumleta mtu ambaye simuamini sehemu yangu mimi.
stori za mke wa Farao unazijua?
Hapana.
Stori za Eva na Adamu,
Mm-mm.
Samsoni na Delila.
Mm-mm.
Yule mwanamke aliyemwongopea Eva anaitwa nani? Yule nyoka yule. Anaitwa nani yule nyoka yule? Jina limenitoka. Medusa. Stori ya Medusa na Adamu unajua?
Mm-mm.
Okay.
Ungemsaidia tu, mambo mengi hata hayasaidii.
Labda nikwambie hivi, huruma sio malezi. Hilo jambo la kwanza. Msaada sio lazima. Hilo jambo la pili. Alafu mimi hapa sisaidii. Mimi hapa niko kama mfanya biashara. Unatoa hela ndio unaishi. Msaada ni kitu ambacho tunaridhiana bure. Wewe huna nakupa hifadhi, lakini wewe unalipa kodi, unalipia umeme, unalipia usafi, unalipia taka, unalipia mlinzi. Unaweza kusema msaada hiyo? Huo sio msaada. Sawa? Huo sio msaada. Ila mimi nakutetea wewe kwenye haki. Kuna jambo utakutana nalo baya, kuna namna itakukuta sio nzuri. Wewe sasa hivi unampambania Shostito kwa sababu umemshiba, ila hujui yeye ana akili gani. Mimi nakwambia hivi, mimi mwenzio naangalia kule, siangalie hapa, mimi kule. Na nakwambia hivyo kwa sababu mimi nimeyaona mengi ya marafiki, ya maswaiba, ya ndugu. Historia ya Yusufu unaijua? Kaini na Abeli. Hivi vitabu I say. Wewe kuna vitu gani unajua? I say, pole sana, pole sana. Sasa mimi nikwambie tu bidada, mpangaji wangu, wewe sio dalali. Hiyo kazi mwachie dalali. Na mara nyingi kwa nini tunasemaga tu, kwa nini nyumba kama hizi inakuwaga dalali mmoja ama wawili? Kwa sababu mpangaji ikitokea jambo lolote, dalali ndo anahusika, yeye ndo anabaki ground ya yule mtu. Wewe umjue usimjue, mimi siwezi kukuweka wewe ndani kwa sababu wewe sio dalali, nitaonekana mimi mpumbavu. Ndio maana nimesemaje, si shoga yako, si hajakupa hiyo 60,000. Sasa wewe unaweza ukamlipia kwa mzee nani? Mbonde. Nenda kwa mzee Mbonde, mwambie hivi, bwana, nina shoga yangu nataka akae pale nyumbani kwetu, kwa sababu mimi na yeye tunafanya kazi sehemu moja, duka lake la pembeni, duka langu hili, tukiwa tunatoka tunatoka wote, tukiwa tunarudi tunarudi wote. Mzee Mbonde ndo atamfuatilia huyo mtu, atakuja kuniambia mimi.
Sasa chumba nimekiona mimi tukampa 60,000 ya bure kweli jamani.
We kumbe roho yako imekauka kasi kwenye zile 10 10 6. Ndio, si ndio?
Mm. Mm.
Zile 10 10 6 ndo zinakuuma wewe. Kwa mkaamua kuleta ufahari, ukataka tena tena mzee Mbonde asipate nyie tena.
Kila mtu anakula kazini kwake. Tafute mzee Mbonje.